Naam, nimeweza kusogezea njia tano za kusindikiza uume wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mbinu au kuna njia ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata ili wakati uume unapokuwa unaingia katika uke wako uweze kusindikiza kwa utamu zaidi, na pia itapelekea kunogesha tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna njia, kuna mbinu au kuna staili ambazo zitaweza kukufanya uweze kusindikiza uume ili mwanaume au wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua hizi mbinu ambazo zitaweza kuwafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Njia ya kwanza ni kukata kiuno mubashara. Wakati unapokuwa unasindikiza uume, hakikisha unakata kiuno. Hali hii huwa inafanya nyote kwa pamoja muweze kusisimka zaidi na kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu au ni njia mojawapo ambayo itaweza kufanya nyote kwa pamoja kuweza kupata raha zaidi na kusisimka zaidi. Namba mbili, kusogeza kiuno karibu yake. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unasogeza kiuno karibu yake au mwenza wako, ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unasindikiza uume. Namba tatu, kubana mapaja. Wakati mwanaume anapokuwa anaingiza uume, hakikisha unasindikiza uume kwa kubana mapaja. Hali hiyo itaweza kufanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi na pia kusisimka zaidi. Kubana uume kwenye uke. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unabana uume kwenye uke. Hii ni njia mojawapo ambayo itaweza kufanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi na zaidi, na pia nyote kwa pamoja muweze kupata msisimko zaidi. Kupanua mapaja ni mbinu mojawapo ambayo inasindikiza uume. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo inatakiwa kuweza kuifanya ili nyote kwa pamoja muweze kusisimka zaidi. Unaweza kupata ushauri mbalimbali kwa njia ya WhatsApp. Nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36 au 07 13 72 87 36.